Dokta, mbona nimekupa dalili za ugonjwa wangu umenichoma sindano moja kwa moja?
Tena hapo ndo umenikuta sina mudi ya kuua mgonjwa. Ningekukausha, ningekuchoma sindano ya kuulia tembo. Hebu rudia, umesema dalili gani?
Nilikwambia nawashwa sehemu za siri, alafu hisia sina kabisa kwa tendo la ndoa. Muda mwingine mwili unakufa ganzi.
Kwa hiyo kwa mawazo yako unaumwa malaria au? Wewe umalaya unakusumbua. Nyie ndo vijana mnaopoteza nguvu kazi ya taifa. Kutwa nzima mnadandiana kama nyani, kukaushana nguvu za kike na za kiume. Mwili utaacha kufa ganzi. Inaonekana watumia mbachao kuliko kiungo kingine chochote. Huko kuwashwa ni sugu zimekutoka, usisingizie fangasi. Na sijakupima. Ningekukuta na UTI sugu mpaka kwenye macho. Mwezi mzima watumia hisia zako vibaya. Huluki hata siku moja. Zitaacha kuisha. Hapo hapo kupata hisia mama, labda ukafanya mapenzi na majini au simba na chui huko mapolini.
Kwani dokta, nikuulize, sindano ulonchoma ni ya kazi gani?
Nimekuchoma sindano kugandishia marehemu. Wewe chote hapo ni mzima. Nimekugandisha ili leo ukienda usifanye mapenzi. Umekuja wodini chumba kinanuka staili staili tu. Laiti ningekuwa na uwezo wa wagonjwa kama nyie kuwaua, ningekukatisha roho humu ndani. Ukienda nje usiende kusambaza.
Yaani we dokta ni katili sana. Kwa nini ufanyie wagonjwa hivi? Hii hospitali inafaa kufungwa.
Yaani unasema mimi katili na haujaona ukatili wangu wowote. Kuna chuma na kisikia kinapiga kelele huko. Haya, nifate ukaone huduma, alafu ndo utaamua utabaki nikumalizie mwendo au kafie kwako. Kumbuka nishakuchoma sindano ya maiti. Haya, nifate. Akutwe na nini huyu?
Dokta, huyu hapa ni fundi. Nilimuita aje nifungie isi kwangu. Kwa bahati mbaya ikampiga shoti, akadondoka juu mpaka chini, akavunjika mguu.
Yaani na hii mvua mtu anaenda kufunga isi nje, watengeneza nini? Hata kama ni mimi ndo shoti na kupitishia kidogo kwenye mwili, maana hizo ni shobo shobo dundo, na umeme wa sasa hivi unaujua. Ukisema ukatika utengeneze ndo unawaka. Sasa kama alipigwa shoti akavunjika mguu, mngempitisha faya wakamzima shoti, mkampeleka gereji wakamchomelea mguu.
Kwani we dokta wa aina gani? Huyu hapo si mgonjwa?
Kwa hiyo kama ni mgonjwa ni ndugu yangu.
Nini?
Unasoma unaandika. Hebu mtoeni bwana, ufundi gani? Huyo hapo hajapigwa shoti, ni mihemko. Alisisimka akadondoka, akapunguze, huo ni upwiru, umemvunja mguu.
Kwa hiyo huu mguu
Kateni mchome, mpike rosti mle na pilau. Na wewe utaisugu nikumalizie mwendo, kamalizie mwendo kwako.
naenda kufia kwangu.